People are working hard. They are not destructing property. They are not destroying what they have created. I was surprised to see those people. They do agriculture on air.
Ndugu yangu, habari yako?
Ah, ndugu yangu. Ah, mzuri sana.
Ningependa kuuliza maswali mawili matatu, lakini kuanzia tu, unaitwa nani?
Ah, mi siitwi, labda uniite.
Namaanisha jina.
Oh, naitwa Mr. KK mwenyewe.
Oh, haya sawa. Ndugu yangu, swali la kwanza, unamjua Raila Odinga?
Raila Odinga.
Ndiyo.
Eh, namjua.
Ni nani?
Ah, Raila Odinga ni mwimbaji mashuhuri sana wa ngoma za hip hop almaarufu Gengetone. Na pia nataka kupigania kiti cha ubunge ama MP wa kaunti ya Thika.
So good people, nyinyi mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli, na nilikuja hapa nikasema ukweli, nikasema kuna hii watu inaitwa wababa ambayo inachukua wasichana ya hii vijana wadogo ambao hawana pesa, wanaitwa Gen Z. Wanawachukua, wanawabeba na Range Rover, wanawabeba na mandege, wanawapeleka Mombasa, Diani, wengine wanawapeleka Zanzibar. Alafu sasa hiyo wasichana inaachana na hii vijana wadogo. Mimi wakati nilisema hivyo, wakasema hii mtu ni mkabila, wakasema wanifukuze kwa sababu mimi nasema ukweli.
Rest in peace Mr. KK mwenyewe aka Riggy G. Leo kwenye Washy TV tunaangazia nini hasa kilichosababisha kifo cha mwigizaji maarufu ukipenda comedian Mr. KK mwenyewe aka Riggy G kwenye hospitali ya Kiambu alikolazwa. Mr. KK mwenyewe ni nani? Hebu wacha tumfahamu kwa undani. Alikuwa mchekeshaji ukipenda comedian aliyemuigiza aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Alipendwa sana kwa uigizaji wake wa haiba yake. Jina lake rasmi la kitambulisho ni Zakaria Kariuki. Alisomea wapi? Alisomea chuo kikuu cha Kisii, ukipenda Kisii University, kosi ya Computer Science. Alipitia changamoto mingi kwenye masomo yake. Licha ya hayo yote, alijizatiti hadi akamaliza masomo yake ya chuo kikuu. Talanta na uchekeshaji ukipenda comedy ilianzia wapi? Akiwa chuo kikuu cha Kisii, alianza kuigiza na alijulikana sana kwa kumuigiza aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kuna wakati maisha yalimwendea fyongo hadi akachangiwa na Wakenya, ambapo alinunua kamera, tripod stand na laptop ili kuboresha sanaa yake. Hakukata tamaa, alijizatiti hadi akawa maarufu.
Kosingo. Hapana. Mr. Mwangi, hiyo chai kwani haikuji? Yes, come in. Ah, ni wewe. Buka hapa haraka.
Nikae chini.
Ni kukaa, piga magoti haraka. Unafikiria hapa nimekuitia ati si nimesema nimetumana ukuje uitwe ukasema ati mimi nitume fare.
Nilikuwa namalizia uji mwalimu.
That's why your brain is always originated. Sababu kila wakati unafikiria tu uji uji uji.
Yes.
Mpaka umekuwa na ujinga ndani yako.
Yes.
Mimi sijakuitia pizza hapa ama nyama choma.
Yes.
Sawa sawa Kafengo.
Yes.
Are you getting it?
Yes, teacher.
Now, a form one girl, walimu, let me tell you, a form one girl brought me this letter and told me that it has been sent to her by none other but Kafego himself. So I want him to read this paper for us.
Ah. Nilikuwa na welcome, nilikuwa namkaribisha tu shule awak hard nini.
Unamkaribisha kama nani? Hmm?
Yes.
Now you have started adopting your father's work. Si baba yako ndiye anakaribishanga watu kwa event, kwa ruracio na mazishi na kila kitu kwa kijiji.
Yes.
Ni yeye anashikanga watu, anawakaribisha.
Yes.
Eh?
Yes.
Hebu soma vitu umeandika hapo haraka haraka tusikie ile mapenzi Mr. Alejandro Kafengo. Soma.
When I see you, my blood turns colorless.
E dey smoke igbo.
Which brand? Lambistic piece of, let me not say because I'm niko hapa kwa staff room.
Yes.
Kafengo, you have started being lambistic this young. Lambistic. Do you know the meaning of lambistic? You have started being Ganovia at this age.
Yes.
You are simping. Kafengo.
Yes.
To a form 1, una simp kwa form 1. Unamwambia ati what are you confessing?
Yes.
Plus your blood can never be colorless at all. It can never be colorless. Hata ikiongezwa phenolphthalein. It can never. Damu yako ile mambo iko nayo mbaya mbaya, it can never be colorless.
Yes.
Hebu soma the other.
When you love me, I can sell my father's land for you.
Which land? Which land? Does your father even have a land?
No.
Eh?
No.
Si ni ile idhi yake?
Yes.
Hiyo ndio unasema utauza.
Mwalimu, mbona unaniaibisha?
Now baba yake ako na eighth. Eighth. Na unasema ati utauza hiyo.
Yes.
You are confessing that you can be a thief because of her. A thief because of a woman.
Yes.
Eh?
Yes.
Kafengo. Na unajua baba yako, you know walimu, let me tell you, unajua baba yako alikuwa na shamba kubwa sana, ashaikwambia? Yeah?
No.
Alikuwa na 4 acres of land, akauza. Na ilikuwa shamba ya inheritance. It was not supposed to be sold. That's why your father lives like the life he's living right now, because he sold the land that was not supposed to be sold.
Yes.
Na aliuza 4 acres, 4 acres, aliuza 50,000.
E dey smoke igbo.
50,000.
Yes.
Akachukua miguu akaenda Kalimaido.
God have mercy upon us.
Kutoka Kalimaido akaingia Sabina Joy.
Yes.
Akakunywa hiyo pesa yote. Sisi ndio tulitumwa tuende Nairobi kumtafuta. Tulimpata kabla hana nguo. Ilibidi kwanza tumpeleke mahali Gikomba, tumnunulie mtumba, ndio tumrudishe nyumbani after your mother cried. Yes. There is a time alienda kwanza akachukua msichana, a wife in Nairobi. Akakomboa nyumba huko.
Yes.
Na huo msichana alikuwa na watoto 7.
Chai!
7 kids. Your father started raising 7 kids.
Yes.
Akawaacha nyinyi mkiwa wadogo. Nyinyi haezi waambia, he can never tell you because he's very shy to tell you this. Kwa nini ujulizagi your uncles wako na mashamba kubwa kubwa and your father mnakaa hapo kwa hii?
Alisema hakuwa anataka shamba yeye akani.
Good morning class.
Good morning, sir.
Mnaendelea vizuri?
Yes.
So I came back with your papers here. Yes, and some of you of course have performed. You are heading in the right direction. Others here munaelekea tu kwa msitu wa Shakahola. Lakini maisha si ni yenu. Si nyinyi ndio mtaenda huko kwa mjengo kufanya kazi kwa mjengo, si ndio mtasukuma mahurubaru? Yes, ni nyinyi. Na nyinyi si mnaletewa pikipiki za stima? Hamtateseka. So let me start giving this paper. So we have Elizabeth. Clap for Elizabeth as she comes. Yes. Elizabeth, you have 90. Ako na 90%. 90%. Na hizo 10 si ati they are not right. Ni mimi nilimwangusha. Because I saw she's not supposed to get everything. Yes? Si ndio?
Yes.
You are performing very good. In fact, I used your paper as a marking scheme. You know, I marked your paper when all teachers were in the staff room so that they can see how I am doing this thing. I'm proud of you. Yeah? And you are going far. Sawa sawa. Na usiitikie hawa vijana, these akina characters of akina Kafengo to waste you at all.
Thank you, sir. Yes.
No, you deserve better. Sawa sawa.
Yes, sir.
Yeah, and ukujie kakitu hata kama ni 5 bob kwa staff room, eh?
It's a pleasure.
Yeah, you can go and sit down. Clap for her, clap for her, clap for her. Pigia yeye makofi Kafengo. Then we have David. David, come for your paper. Sasa wewe David umeanza mchezo. Huh? 95% is not your thing. Yeah? Mbona umeanza mchezo sasa? Umeanza kuperform vibaya. You know the worst I expect from you, David, yes, is 99.5%. Ukianguka sana unaanguka half. Sawa sawa?
Yes, sir.
Yes, perform better, perform better. You cannot be a light skin and you are not bright. Sawa sawa?
Yes.
Yeah, that is contrary to what you are nini. So shika. So David akona 95, sit down. Ah, wachana na makofi ya David. David, I know he's playing. Then we have this other character, James Kafengo. Unapiga, what are you clapping? Unacheka, unapanua meno nini? Sasa wewe tutakutengenezea crusade tukuombea ama tutafanya nini? You know we should organize a national prayer day for you.
E dey smoke igbo.
Eh? Unajua wewe unapata ile marks hawa wanapata, wanabakisha. Wewe ndio unapata hiyo marks. They are getting everything. You are getting nothing.
Photo.
And you come here opening your mouth like you have done something great, like you have won a Nobel Prize.
No be juju be that.
Yes? Kafengo, you are a joker. Ulipata 01, 01 kwa history. 01. Na hata hiyo 1 ni huruma nilikuhurumia. I wanted that 0 to have something to lean on.
Kifo. Kifo chake kilitangazwa rasmi na mwigizaji mwenza Kifengu kupitia mtandao wake wa kijamii. KK mwenyewe alifariki kwenye hospitali ya Kiambu akipokea matibabu. Ni nini hasa kiini cha kifo chake? Tunaangazia kilichosababisha kifo chake. Alipelekwa Kiambu Hospital kwa matibabu na kifo chake kilitangazwa na mwigizaji mwenza Kifengu kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii. Kilichosababisha bado hakijawekwa bayana, bali fununu zinazagaa kwamba mwili wake uligeuka na kuwa yellow. Haijawekwa wazi kiini cha kifo chake, bali tutaendelea kufuatilia na kukujuza. Wacha tuangazie waliotuma risala za rambirambi. Baadhi ya viongozi wakuu wa siasa akiwemo Okiya Omtatah, Ndindi Nyoro na Rigathi Gachagua akiwa ughaibuni USA alituma risala zake za rambirambi na kummiminia sifa KK mwenyewe kwa kumuiga, na alikuwa amepewa mwaliko rasmi kuhudhuria uzinduzi wa chama cha DCP uliokuwa ukipangiwa kufanyika hivi karibuni. Alituma ujumbe wake rasmi kupitia ukurasa wake wa mtandao. Alisema hivi, nikinukuu: I have this morning woken up to the sad dismiss of Mr. Zakaria Kariuki alias Mr. KK Mwenyewe, a content creator par excellence and inspiration to many. Mr. KK, a young, consistent and resilient young man, used comedy to communicate simple and creative message to all Kenyan and spoke to our hearts. I sent my deepest sympathies to his family and friends at this difficult moment. I especially condole the creative industry on the loss of a champion whose creative eyes lives with us for days to come. May his soul rest in eternal peace and God grant his family peace. Kumbukwa kwa kuwa mchekeshaji bunifu na mwenye bidii. Uigizaji wake ulikuwa na mafunzo chungu nzima. Wakenya wengi walituma risala za rambirambi, wengine walisema tumempoteza shujaa na hatasahaulika milele. Mwingine alisema hivi, uigizaji wake ulikuwa na mafunzo chungu nzima. Mkenya mwingine alisema hivi, tumepoteza shujaa na hatasahaulika milele. Mwisho.
Ndugu yangu.
Habari yako?
Mzuri sana.
Ningependa kuuliza maswali mawili matatu, lakini kuanzia tu, unaitwa nani?
Mi siitwi, labda uniite.
Namaanisha jina.
Oh, naitwa Mr. KK mwenyewe.
Oh, haya sawa. Ndugu yangu, swali la kwanza. Unamjua Raila Odinga?
Raila Odinga?
Ndiyo.
Namjua.
Ni nani?
Raila Odinga ni mwimbaji mashuhuri sana wa ngoma za hip hop almaarufu Gengetone. Na pia nataka kupigania kiti cha ubunge ama MP wa kaunti ya Thika.
Haya, sawa. Swali lingine. Umesikia kuhusu kuongezeka kwa bei ya mafuta?
Huyo hapo kwa bei nimesikia, lakini huyo mafuta mimi simjui.
Haya, sawa ndugu yangu. Swali lingine. Tunaelekea katika uchaguzi. Je, utapiga kura?
Mi siwezi kupiga kura juu kumpiga kura ni vibaya sana na hajanifanyia kitu yoyote. Kwa hivyo mimi sina sababu ya kumpiga, kwa hivyo mimi sitampiga na unaweza fungwa na sheria.
Haya, sawa. Swali la mwisho tukimalizia. Ndugu yangu, una akili timamu kweli?
Akili niko nayo, lakini timamu leo sikuibeba, niliacha kwa nyumba ikichaji, so haina moto. Huyo hapo kwa bei nimesikia, lakini huyo mafuta mimi simjui.
Haya, sawa ndugu yangu. Swali lingine. Tunaelekea katika uchaguzi. Je, utapiga kura?
Mi siwezi kupiga kura juu kumpiga kura ni vibaya sana na hajanifanyia kitu yoyote. Kwa hivyo mimi sina sababu ya kumpiga, kwa hivyo mimi sitampiga na unaweza fungwa na sheria.
Haya, sawa. Swali la mwisho tukimalizia. Ndugu yangu, una akili timamu kweli?
Akili niko nayo, lakini timamu leo sikuibeba, niliacha kwa nyumba ikichaji, so haina moto.
Endelea kutazama Washy TV Kenya na tutaendelea kufuatilia na kukufahamisha punde zinapotokea. Pole zetu kwa familia, ndugu na marafiki. Mungu aiweke roho yake mahali pema. Na kama hujasubscribe, tafadhali subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapofanyika. Kwa heri kwa sasa, hadi wakati mwingine. Nikiripotia Washy TV Kenya, jina langu ni Washington Mwange. Bye bye. Bye bye.